Sasa Jemedari Saidi, ulikuwa wa mwanzo kabisa kuiposti ile video.
Ambayo ilikuwa haina sauti.
Ilikuwa haina sauti wala nini.
Hapana, ilikuwa na sauti.
Na ilikuwa
Ilikuwa na sauti. No,
Ya, ilikuwa na
na sauti.
sauti ambazo no, yani wale wanavyo sauti za kelele wanavyoongea walikuwa
sauti. Sauti ipo, lakini wale wanaoongea kwa mbali hawasikiki.
Tuwasikie.
Yaani wale wahusika ambao walikuwepo kwenye andiko
hawasikiki. Yeah.
Lakini ishara tu unaiona ile ishara picha kwamba kulikuwa na jambo pale
hawasikiki.
Mikono tu inaruka ruka, yes.
alijakaa vizuri. Ndio.
Unajua kwanza watu wanapaswa kujifunza. Kwenye andiko langu la jana nilitoa funzo kwamba sisi ni waandishi wa habari, si ndio? Na watu hawajui, wanajua Jemedari huyu ni mchezaji wa zamani, sio kwa kiongozi wa mpira na nini na nini na nini. Hawajui kwamba nilivyopita humu nimejifundisha pia uandishi wa habari.
Ni kweli, ni kweli.
Na unaposoma uandishi wa habari kuna mbinu za kutafuta habari, sio?
Ndio.
Na ukizi apply sawa sawa unajikuta unakaa at a safe side, wala huna wasiwasi na jambo lako unalofanya. Kwa hiyo mimi kama mwandishi nilipata taarifa kwanza ya watu waliokuwepo kwenye tukio, watu wafahamu kwamba mimi sikuwepo Arusha kabisa, sikuwepo na wala sikuwahi kuwa na mpango wa kwenda.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa kwenye uandishi wa habari kuna vitu vinaitwa sources, sio? Kwa hiyo nilipata taarifa kutoka kwa source akiniambia kwamba huku bwana kuna tukio la kustaajabisha, tukio lisilo la kiungwana, tukio ambalo haliendani na maadili ya mpira. Rais wa TFF amekutana na dhoruba, eneo ambalo halipaswi pia kukutana na dhoruba, kwa sababu ni eneo la VVIP, ni eneo la watu wanatakiwa kubehave, ni eneo ambalo bwana mkubwa msemaji wa Young Africa alikwenda akaingia kwenye mzozo na rais wa TFF.
Ndio.
Kwa eneo hilo source walisema kwamba kulikuwa na matusi, kulikuwa na lugha ambazo si za kiungwana zimeelekezwa kwa rais wa TFF, na kulikuwa na viongozi wengi pale. Mimi nikiwa kwenye nyumbani naangalia kwenye television, nimeona mawaziri wawili, Waziri George Mkuchika, nimeona ambaye pia ni mdhamini wa Young Africa, nimeona mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Arusha, nimeona mkuu wa mkoa Waziri Odo Ummy Mwalimu alikuwepo pale.
Ndio, ndio. Waziri Umi.
Sasa wote wakiwa kwenye tukio, eneo hilo, na ile tukio lilivyokuwa limetokea, nikapata wasiwasi. Source ya kwanza ikanipa hiyo taarifa, akaja mtu wa pili akanipa the same taarifa, lakini nikasema mimi niko mbali, yani uthibitisho wangu ni nini? Yani naandikaje habari ambayo yani haijitoshelezi? Akaja mtu wa tatu, huyu ndo alinisaidia kusema kweli, sababu alinipa nguvu ya kufanya mwendelezo wa habari, kwa sababu alinipa na video. Nilivyoziona zile video, ukiziangalia picha, hata mwanangu mie Oba Sam ukimuuliza hapa kunatokea nini, atakwambia tu bwana, hapa bwana kuna rais wa TFF na msemaji wa Young Africa wanarushiana maneno na mkuu wa mkoa anajaribu kuingilia kati kufanyaje? Kuwagombanisha, yani kuwatenganisha. Yani iko hivyo. Yani wala hahitaji kuwa umefika darasa 7 au form 2 sijui, no, no, no. Ni akili ya kawaida tu, common sense. Kwa hiyo alipokuja mtu wa tatu akaniambia bwana mimi nina video, nikasema sasa wewe kumbe mimi ndo nilokuwa nakuhitaji basi.
Kwa namsubiri.
Wewe ndio ulikuwa unamtafuta mwenye video?
Sasa mtu ana ushahidi, akatumbukiza video mbili. Kwa hiyo mimi nikasema bado lakini haitoshelezi, nikafanya jitihada zangu binafsi kutafuta wahusika sasa wa moja kwa moja kwenye tukio. Kwa hakuna shida yoyote, nikawatafuta waliohusika kwenye tukio na mmoja tukazungumza vizuri kabisa. Tulipofika mwisho nikamuuliza, lakini kuna na picha hapa za television na za video zinaonyesha hivi hivi hivi. Akaniambia kile kilichotokea na nikaomba na ridhaa kwa basi mimi bwana kama mwandishi nataka kufanya 1 2 3. Nikapata go ahead. Yani mimi nikafanya kazi ya uandishi wa habari, nikaandika, nikatoa taarifa. Asubuhi jana nikuja hapa kutangaza mpira DStv. Asubuhi jana nilikuwa na Kamanda Jeff Leo, tumetoka hapa saa 7 kama dakika 28 hivi usiku.
Usiku.
Yes. Asubuhi nimechelewa kuamka, ni zangu mazoezini Leaders Club. Niko njiani napata simu ya mmoja wa source akiniambia kwamba bana utapelekwa mahakamani. Sasa kuna nini tena? Sasa bwana msemaji ameandika hivi hivi hivi.
Sasa ndo hapo nilipokuwa nataka nirudi. Kupitia ukurasa wa Haji Manara, yeye aliandika, tupo katika nchi ambayo chuki binafsi ni sehemu ya maisha yetu, hususan kwa watu ambao tunadhani wamefanikiwa kutuzidi. Nimeona video fupi za mwajiriwa kituo cha EFM Jemedari Saidi akisema nimemtukana matusi ya nguoni rais wa TFF, tena mbele ya viongozi wa serikali waliokuwepo jana uwanjani kwenye fainali ya Yanga na Coastal Union ambayo ilifanyika jijini Arusha. Imekuwa ni trendi dhidi yangu na dhidi ya klabu yangu ya Yanga kwa mwaka mzima sasa, kushambuliwa na huyu mtu kwa mambo ya uongo yenye kupalilia chuki dhidi yetu. Binafsi nimeshaulalamikia mara kadhaa uongozi wa EFM na kumtumia ushahidi kiongozi wa redio hiyo, posti za clip zake Kadhaa zikinishambulia bila hata sababu zenye lengo la kuharibu taswira yangu katika jamii. Nimetengeneza brandi yangu kwa muda mrefu na kwa maarifa makubwa. Nina heshima kubwa kwa uongozi wa shirikisho na ndio maana mara zote wamekuwa wakiniteua kuongoza kamati yao ya hamasa na mahusiano mazuri na rais wa shirikisho. Lakini kwa makusudi Jemedari ametumia video zisizo na sauti kisha kusema eti nimemtukana Rais Karia. Akaendelea kuongopa kwamba niliondolewa uwanjani na kutakiwa kurudi baadaye. Akaongopa eti sikusalimiana na Karia jukwaani wakati wa kukabidhiwa zawadi zetu za ushindi. Yote nilisamehe, ila hili ni lazima athibitishe beyond reasonable doubt kwamba nilimtukana Rais Karia. Wanasheria wangu na viongozi wangu wa Yanga wamenielekeza hili nisiliache hivi hivi. Haiwezekani reputation yangu ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku, tena bila hata sababu. Walitabiri kuhama kwangu ndiyo anguko langu. Walinichafua kwa kila kashfa, lakini Mungu wa mbinguni na ardhini alikuwa upande wangu. Mafanikio ya Yanga msimu huu yamewaumiza na wanaona sasa wajaribu hata kunigombanisha na shirikisho. Nimefunzwa adabu kwetu na haitotokea kumtusi mtu matusi ya nguoni tena hadharani. Nimekuwa kichaa. Ameandika heti nimemtukana mbele ya viongozi kadhaa wa serikali wakiwemo mawaziri na wakuu wa mikoa. Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Aniache nimtukane mtu hadharani tena matusi ya nguoni? Chuki hizi ni za nini? Keshaulizwa mara kadhaa, Haji kakukosea nini? Maana mimi simjui na hatujawahi kuwa namna yoyote ile kuwa na uhusiano. Alimaliza namna hiyo afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara.
Kuna muda bado tuendelee kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo wakati niko hivyo nikaambiwa hilo swala, nikasema bana. Basi sawa, mimi nikaenda zangu kwenye mazoezi. Fanya mazoezi nimemaliza, nikakuta missed call nyingi sana. Moja kati ya watu walionipigia ni mwandishi mkongwe nguli kabisa nchini, Maulid Baraka wa Kitenge.
Ndio.
Kauliza, bwana, mpigia simu kwa bwana, vipi kuna nini?
Ndio.
Akanipa tukio la kwamba bwana kuna habari kutoka TFF ikielezea kama hivyo ulivyotoka kuisoma. Nadhani hiyo habari ndio ikaja kufuta sasa kwamba kumbe kulikuwa na sintofahamu kama ambavyo taarifa ilikuwa niliyoitoa ilikuwa.
Jekta. Kwani Haji alishawahi kufungiwa?
Yes, alifungiwa.
Alifungiwa?
Tena mimi nikiwa mfanyakazi wa TFF. Yep, kabisa. Wakati wa utawala wa Malinzi mimi nilikuwa mfanyakazi wa TFF, Haji alifungiwa.
Ilikuwaje? Haji.
Hizi tabia zake, maneno maneno na nini, mambo yake, akafungiwa. Akaitwa maadili akafungiwa. Walivumilia watu muda mrefu, baadaye wakashindwa. Kwa sababu
So tulimalizia Jemedari lile ulikuwa unalizungumza mwanzo, mambo ya mahakamani
yes, kwa hiyo nikasikia mimi unaona TFF wametoa, nikampigia, nikawapigia watu kutaka kujua, lakini sina haja kwanza ya kujibu hata alichoandika Haji, lakini nilichokuwa nimesema kwamba mimi nipata kutoka very reliable sources, wale watatu wa mwanzo wote walikuwa waandishi wa habari. Wote mpaka aliyetuma video walikuwepo kiwanjani, they were there, na waliohusika kwenye mgogoro nimezungumza naye. What else? Yani ushahidi gani mwingine nilikuwa natafuta mimi ambao ungeweza kunijenga? Nikaandika, nikafanya kazi yangu tu, na ushahidi umetosha kwamba hata waliokuwepo viongozi wa TFF wanaamini kwamba kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa maadili, ndio maana wamemshtaki kupitia secretariat ya TFF ambayo kimsingi mshtaki ni katibu mkuu, ndiye anayelalamika kwenye kamati ya maadili,
Sasa mashtaka yanakuwa ni yepi?
ukiukwaji wa maadili. Sasa ukishafika kule au wewe ukiwa mshtakiwa ndo unapewa unachoshtakiwa nacho ni nini hasa ulichokifanya.
Ndio utasomewa. Lakini yeye mwenyewe anakanusha, anasema jana amezungumza Haji, anasema yeye popote pale kama mtu atatoa tusi lolote,
Kwamba
ushahidi.
ushahidi wa tusi lolote alolisema.
Tusi inategemea unalidefine vipi.
Nafikiri Jemedari yuko sahihi. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakawa wanachanganya baadhi ya vitu.
Ndio.
Kuna wakati sauti inaweza hata isitoke na mtu akawa amekutukana. Mtu anaweza akaonyesha ishara hata ya kidole. Sawa. Na wala hata sio lazima kiwe kidole cha kati. Ndio maana huwezi kukuta kwa mfano mtu akibishana na mama yake mzazi anamnyoshea kidole, huwezi kukuta anamnyoshea kidole. Umeelewa?
Yep.
Kwa hivyo there's a certain way. Tunaweza tukawa na heated argument, lakini tusinyosheane kidole wala yani ikabaki kwamba kuna mistari fulani ya heshima imechorwa pale. Kwa hivyo whatever it is, inawezekana hata hakukuwa na tusi la nguoni hata moja. Na by the way sidhani kama kuna watu wame claim kwamba hiyo ndio kesi, lakini unaonekana unanyoshiana vidole na watu hivi, unanyoshiana vidole na mtu mwenyewe ni mtu ambaye anaongoza mpira hapa Tanzania. Ita fall to under category kwamba kuna masuala ya nidhamu ambayo yalikuwa Yanaendelea pale na assumption, watu wata assume kwamba labda kulikuwa na matusi, lakini let's not seek justification kwa sababu tu hatukusikia matusi ya nguoni. Hata yani ni gesture ya kidole inaweza ikafanywa na ikaashiria mtu kamkosea mtu fulani nidhamu.
Alafu kamati ya maadili ni judicial committee. Kwa hiyo kutakuwa na usikilizwaji wa kesi, proceedings zote zitarekodiwa pale. Kwa hiyo wala hakuna shida. Kama mtu anataka uthibitisho atakwenda kwenye kamati ya maadili, atapewa huo uthibitisho kwenye mwenendo wa kesi. Maana yake utakuwepo pale, utapinga hivyo, unaruhusiwa alafu kwenda na wakili mmoja, wanne, sita, watakusikiliza pale na utapewa na ushahidi, wewe utapata muda wa kujitetea, then itaonekana ukufanya kosa au umefanya
Na pia
Na
kosa.